Kumekuwa na mkutano wa jukwaa la usalama katika eneo bunge la Butere, huku mikakati ikiwekwa ili kudhibiti na kuimarisha usalama katika sehemu hiyo.
Ya mambo ya usalama ni kama tutasongesha mbele, tutachukua hatua kubwa kabisa kuweka usalama Butere Sub County.
Mbinu thabiti zimewekwa ili kuhakikisha hakuna wizi wa ng'ombe.
Hii ule ushirikiano tumeweka kati ya wale wafanyabiashara ya hiyo biashara ya ng'ombe, wale wakulima ambao wako na ng'ombe, tuko na community policing. Hiyo wizi wa ng'ombe inaanzia pale mkulima ameweka ng'ombe, sisi pia tumeweka usalama, alafu kuna mtu pia ako na uhalifu kwa akili yake. So sisi tunawalete karibu na sisi wale wako na ng'ombe, tumeleta karibu na sisi. Community policing pia tumeweka ambao jamii inajichunga, inajipanga huko mtaani, kujichunga kwa mambo ya kuripoti kwamba kijana ya fulani ama mtoto ya wapi ama nani ako na hiyo biashara ya wizi wa ng'ombe. So tukishajua tuna process kwa committee. Wale ambao walishikana tumeanza kushika shika moja mbili. Tukiendelea kuwashika namna hiyo itafika wakati ambao tutakuwa tumemaliza hiyo wizi ya ng'ombe. Na wale wafanyabiashara pia watakuwa wanajua wamenunua ng'ombe kutoka nani, ni mkulima kweli ama ni mtu mwizi. Watatuambia kama wamepata mtu wanaona labda anahusiana na hii ng'ombe ni ya wizi, watatu alert, tutatuma security officers walete huyo mtu tumuoji alitoa ng'ombe wapi na ilikuwa wapi.
Suala la pombe haramu limepewa kipaumbele ambapo wahusika watatiwa mbaroni.
Pombe haramu tunashirikiana na hao staff wetu ngao kwa mwanzo na hao stakeholders tuambie wa identify ni nani na nani wana deal na hizo vitu, tujue ni sehemu gani hiyo mambo iko, alafu tutapanga sasa kwenda kuharibu hiyo pombe na wale ambao wanahusiana na hiyo biashara wapelekwe kotini wakachukulia hatua.
Wazazi wakitakiwa kutunza wanao wakati huu wa likizo.
Tuchunge watoto, tusiwachilie watoto sana sana wakiwa kwa hii likizo refu. Wazazi wachukue hatua, wachue watoto yao wako wapi, wanafanya nini na wako na nani. Wakianzia hapo, hiyo wengine ambao wako nje nje huko, sasa sisi kama idara ya usalama tutafanya kazi yetu.
Suala ambalo limetiliwa mkazo na kamanda wa polisi Justus Njeru.
Ningetaka kuhimiza wazazi wote waangalie watoto wao wakati wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya, wakae wakijua wakati watoto wao wako wapi, na sana sana wasiwatume kwenda kutembelea marafiki na watoto pia wapatiwe kazi ya kufanya, kama ni homework ya shule wafanye, na pia wawe engaged in community based activities kama kuchunga ng'ombe, kuokota kuni, kupalilia mahindi na maharagwe, ili wajue na wasomeshwe jinsi ya kujitegemea hapo siku za usoni.
Masharti makali yamewekwa kwa wanaocheza mziki matangani.
We don't entertain maneno ya music overnight. Music ama ile public address system inarudishwa kwa store ikifika saa 12:30, itakuja kupatiwa padre ule anakuja ku preside over that burial. Maneno ya kuentertain the youth walale nje, hapo ndio sasa tunapata mimba za mapema, tunapata ulevi ya usiku na tunapata maybe assault cases, defilement cases. So we cannot allow that as a committee within Butere sub-county.
Onyo ikitolewa kwa wanaume wanaovisia watoto wa shule ya kwamba watachukuliwa hatua kali.
Na wale ambao wanachukua watoto wadogo wakiwabaka, nazidi kusisitiza ya kwamba bado kamba tumetia mkazo, na katika jukwaa la usalama naenda kutia mikakati mikali sana ambayo hatutaweza kucheza na kuachilia yeyote ambaye ataweza kubaka mtoto wa shule.
Nikiripotia Kurunzi kutoka Butere, jina langu ni Herbert Mbai.